Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM bana kumjibu bidada Mange Kimambi, lakini pia kumchana makavu bidada huyo Mange Kimambi all the way from Marekani, aka dada wa taifa. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kutoboa siri kusema kwamba mzee mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi na bosi wake Diamond bana wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Kiukweli ni swala ambalo lilitrend sana siku ya jana na watu walilizungumza vibaya kusema kwamba hiki ambacho tumekizungumza bidada Mange Kimambi bwana kina ukweli, kwa sababu ni kipindi kirefu sana mzee mzima Juma Lokole amekuwa akihusishwa katika swala zima la masuala ya ndoa ya jinsia moja, na hata mzee mzima Mauzinde ambaye ni supporter mkubwa sana wa masuala ya ndoa ya jinsia moja huko Zanzibar bwana alizungumza kusema kwamba Juma Lokole bana ni mwenzao, lakini amekuwa tu akijificha ficha. Kwa hiyo dhahiri shile kwamba Juma Lokole bana ana support masuala ya ndoa ya jinsia moja juu ya ushahidi ambao aliuzungumza mzee mzima Mauzinde, lakini pia ushahidi ambao pia ameuzungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani aka dada wa taifa. Lakini pia siku ya jana bwana kumekuwa kuna picha ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mzee mzima Juma Lokole bana akivalia mavazi ambayo kiukweli hata ukiyatazama unaweza kaona kwamba hiki ambacho kinachozungumzwa huenda ikawa labda ni cha kweli, lakini kuna baadhi ya mashabiki kama vile waamini hili swala kusema kwamba huenda mzee mzima Juma Lokole ameamua kupita na hii kiki ili aweze kujipatia kipato, kwa sababu kipindi fulani hivi kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa wakimwambia Juma Lokole kwamba ana support ndoa jinsia moja ni uongo, kwa sababu Juma Lokole mimi alikuwa mume wangu na tumezaa watoto watatu, na kilichopelekea kusababisha mimi na Juma Lokole kuachana ni masuala ya Juma Lokole kuchiti bwana. Kwa hiyo miongoni mwa wanaume ambao anaongoza kuchiti ni Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole amekuwa na wanawake wengi sana. Sasa kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja ni swala ambalo kama vile swala kweli, na kama wale wote ambao wanazungumza kusema kwamba Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja basi wampatie dada zao ili waone, lakini ukweli ni kwamba Juma Lokole ni mzima na wala hana shida yoyote. Ni kauli ambayo alizungumza huyu mwanamke ambaye alihusishwa kutoka kimahusiano na mzee mzima Juma Lokole, na kufika mbali zaidi alizungumza kusema kwamba alishawahi kufunga naye hadi ndoa, na picha zilizosambaa sana kwa mitandao ya kijamii akionekana mzee mzima Juma Lokole na huyu bidada wakifunga ndoa. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza huyu mwanadada, baadhi ya mashabiki kama vile waliamini hivi, lakini kuna wengine wamesema kwamba hapana bwana, huyu dada ametengenezwa ili aweze kumzibia siri mzee mzima Juma Lokole, kwa sababu haya masuala bana ya kusupport ndoa jinsia moja nchini kwetu Tanzania yamekuwa yakipigwa sana vita. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho amekifanya huyu dada ni kumkingia kifua tu mzee mzima Juma Lokole, lakini yale yote ambayo amekuwa akiyafanya Juma Lokole yanadhihirisha kwamba Juma Lokole bana ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisupport masuala ya jinsia moja ya ndoa, kwa maana kwamba iwe anafanya au amekuwa tu akisupport, kwa sababu kwa muonekano ambao amekuwa akionekana mzee mzima Juma Lokole, dhahiri shahiri kwamba Juma Lokole bana anasupport hayo masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba sio Juma Lokole tu, kama Mange Kimambi alivyozungumza, timu nzima ya Wasafi bwana wamekuwa wakisupport sana masuala ya ndoa jinsia moja, ikiwemo bosi wao Diamond mwenyewe. Kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akionekana bwana mkubwa Diamond kama vile kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu aina ya mavazi ambayo amekuwa akivaa mzee mzima Diamond ameonekana kwamba anasupport, lakini pia mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond akiwa jukwani, mara katika viuno na nini. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo watu wengi wamemtuhumu bwana mkubwa Diamond pamoja na baadhi ya wafanyakazi wake hapo Wasafi bwana wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, akiwemo bwana mkubwa Juma Lokole. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ile ambalo nimekusogezea hapo mpenzi Fadlu Media, ambalo limekuwa likitrend tokea siku ya juzi, jana na leo, ambalo amelianzisha bidada Mange Kimambi, dada wa taifa all the way from Marekani, juu ya mzee mzima Juma Lokole na bosi wake bwana mkubwa Diamond, ambapo Diamond naye pia kumekuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond wakishikana mikono na mwanaume fulani hivi mwenye asili ya Kiuarabu fulani hivi kama Muhindi hivi kama Mwarabu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya yote ambayo ameyazungumza bidada Mange Kimambi kama vile na ukweli hivi, na baadhi ya mashabiki kuunga mkono juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi vuta ni kuvuta kwa mitandao ya kijamii, watu wengine kuamini lakini wengine kama vile kutoamini. Siku ya leo kwenye moja ya posti ambazo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, mzee mzima Juma Lokole ameonekana kama vile amemchana makavu hivi bidada Mange Kimambi na kumshushia kichambo juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend. Na Juma Lokole ameandika kusema kwamba wale wote ambao mmekuwa mkinizungumzia kusema kwamba mimi nimekuwa nikisupport swala la ndoa jinsia moja, sikatai kwa sababu ni swala ambalo limekuwa likiniingizia pesa sana, lakini kitu ambacho Nataka niwadhihirishie kwamba mimi ni mwanaume lijali, amini msivyoelewa, kwa sababu kama hamuamini kwamba mimi ni mwanaume lijali, basi mleteni uthibitisho wa mwanamke alafu niwe naye hata kwa lisali moja tu, alafu aje wasimulie kile ambacho kimemtokea, ili iwe fundisho kwa wote ambao mmekuwa mkinizungumzia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba nimekuwa nikisupport swala la ndoa jinsia moja. Kweli ni kwamba Tanzania bana ni miongoni mwa watu ambao, amini, ni miongoni mwa nchi ambayo ina watu ambao wamekuwa wakizungumza mambo ambayo kama vile hawaelewi hivyo wanachozungumza wanamaanisha nini, lakini kweli ni kwamba nisiongee mengi, ila ninachokiomba kama mnazungumza kusema kwamba mimi ni mtu ambaye na support masuala ya ndoa jinsia moja, kwa kwamba mimi nalika, basi naomba mniletee mwanamke ambaye mnamwamini, alafu mnipe lisali moja tu, atakachokuja kuwasimulia itakuwa fundisho kwa wengine. Ni kauli ambayo amezungumza mzee Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, baada ya kuachia hiyo post kuonekana kwamba moja kwa moja amemchana makavu bidada Mange Kimambi, lakini pia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania kupitia kituo ambacho anakihudumu yeye mwenyewe hapa na kinachojulikana kwa jina la Wasafi FM, alizungumzia hilo swala kwa sababu limekuwa kama vile likitrend sana. Kwa hiyo ameamua tu kufunika kombe ili mwanalamu apite juu hiki ambacho amekizungumza. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza Juma Lokole amemchana makavu Mange Kimambi na wale wote ambao amekuwa akimrushia maneno kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ni mtu ambaye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo kama nilivyomsikia Juma Lokole kwamba yoyote yule ambaye anaamini Juma Lokole anasupport hayo mambo, basi ampelekee mwanamke, iwe dada yake, iwe mwanamke yoyote yule, alafu ampe lisali moja ili iwe fundisho kwa wale wote ambao amekuwa akimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii kauli ambayo amezungumza Juma Lokole dhahiri shida kwamba inadhihirisha kwamba Juma Lokole bwana ni lijali, kwa hiyo amekuwa tu akiact labda ili aweze kujipatia kipato. Lakini kuna baadhi ya watu wamezungumza kusema kwamba hata hii aina ya range ya gari ambayo amekuwa akimiliki mzee mzima Juma Lokole amepatiwa bwana na miongoni mwa wanaume ambao amekuwa wakifanya naye hayo mambo. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza sidhani kama kina ukweli wote, japokuwa yeye mwenyewe Juma Lokole amekuwa kama vile akipinga na kusema kwamba yeye ni mpambanaji, yote ambayo amekuwa akiyapata amekuwa akiyapata kwa jasho lake na wala sio masuala ya kusupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, especially hapa nchini Tanzania, ambapo ni miongoni mwa mambo ambayo amekuwa akipigwa sana vita na baadhi ya viongozi mbalimbali wa dini, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wakilipinga sana hili swala. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho amezungumza Juma Lokole bana, huenda ikawa labda ni kweli bana support masuala ya ndoa ya jinsia moja. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, tumeamua kusogezea hili ili nawe pia uache maoni yako hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. Unadhani kwamba ni kweli Juma Lokole na mzee mzima Diamond na support masuala ya ndoa jinsia moja, au imekuwa tu ni kumchafua bwana mkubwa Diamond pamoja na mzee mzima Juma Lokole kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tunaweza sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora ya kupatia update zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale wote ambao watakaokuwa wametana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia wale wote ambao watakaokuwa wamebonyeza neno kwa subscribe, itakuwa rahisi sana kujiweka karibu na channel yetu, lakini pia itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna post hapa Bio Media kwa wakati. Baki nasi for more update.